Wakarna fi buyutikunna, jamani wanawake, kaeni majumbani kwenu. Wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, msitoke toke ovyo kama walivyokuwa wakifanya huko zamani, na mapambo na vitu gani na kwenda uchi na kuvua nguo, msifanye hivyo. Haya ndiyo taratibu aliyoyapanga Allah subhanahu wa ta'ala kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo wakitembea katika mfumo huu, wanawake wataambiwa wakwenda kwenye maadili. Wakitoka kwenye mfumo huu, wanaambiwa wamekiuka maadili. Kwa hiyo waitwe kwenye kamati ya maadili, warudishwe kwenye maadili. Wakifanya hivyo, Allah ameweka ahadi akasema, fala yuudhaina, hawatakerwa, hawataudhiwa. Atakayekwenda kinyume na hivyo ataanza kukerwa hapa duniani. Utakerwa, atakerwa, ataudhiwa hapa duniani, ataanza kufanyiwa hivyo vitu. Na hili limewasibu sana wanawake, lakini hawajielewi maskini, wala hawajui wanadhuriwa na nini, hawajui, lakini limewasibu sana. Tunawanasihi sana kwa nia nzuri na kwa mapenzi makubwa sana kwamba hivi vitu vitatuharibia katika maisha. Kama ambavyo vishatuharibia, vitazidi kutuharibia. Kama utachunguza leo, wanawake 90% wanaumwa na mashetani. Kama utawachunguza wanawake 90% wanaumwa na mashetani. Hapa tukifanya dhikri tu zinazowaudhi mashetani, wengine watatoka majumbani mwao waje huku. Kama kule wako watavunja mlango watoke huku, maana wanaumwa asilimia kubwa sana. Allah kasema wakikiuka maadili watakerwa. Sasa makero ya binadamu, ya wanaume wa kibinadamu unaweza ukakwepa. Makero ya shaitani utakwepaje? Utayakwepa vipi makero ya shaitani? Na Allah amempa nguvu, amempa elimu, hasa kwa wale watu ambao wataona kwamba wao kwenda kinyume na maadili ndiyo sawa. Allah amempa nguvu shaitani ya watawale hawa watu. Utawakuta wengine hataki kuolewa, kazi yake kuuza supu tu, kesho uza supu hapa, kesho supu pale, kesho kutwa supu pale. Utawakuta wengine hawataki kuolewa kwa sababu hana hamu ya kuolewa, tayari anaye shaitani laanatullahi alaihi ambaye amemtawala na kamfanya kwamba yeye ndio mume na ndio mkewe, anaye. Kwa hiyo hahitaji kuolewa. Haya ndo makero. Utakapotoka mama na rangi zako na uchi wako ukauanika barabarani, kuna mashaitani wawili lazima watakufuata, wa kibinadamu na wa kijini. Wa kibinadamu unaweza ukamtukana yakaisha, wa kijini unamuona, wa kijini unamkwepaje?